Sasa tuingie katika taarifa ambayo inaniguza mimi na mwanahabari yeyote humu nchini. Katibu wa idara ya utangazaji na mawasiliano Edward Kisiangani ameashiria wasiwasi wake kuhusiana na hatua ya wanahabari wengi kupoteza kazi zao, akitoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuungana na kutafuta suluhu la kudumu ili kuzuia hali hii inayoshuhudiwa katika sekta hii. Wakati huo huo, amesema kuwa serikali itajitahidi vilivyo kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinanawiri na kuendeleza jukumu lao la kutoa habari kwa Wakenya bila hofu yoyote ile.
We have told them to go and organize themselves, the owners, and suggest some legislative changes they want done, not only to secure and save jobs in the media, but also to make their work easier. We are revising the Communication Act, and we would like everybody to make that contribution. From the organization standpoint, you seem to know exactly what to do. I request you to take active interest in what is happening and propose some of the things that will destabilize the media in this country. So nobody should live in fear that the government is going to close down media houses. Nobody will close down media houses. We shall build media houses. We shall support media houses.